ZAN TV TZ Online.
Ni kauli ya baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa 17 hapa nchini wakiwa katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali hapa Zanzibar, wakitoa kauli ya pamoja kuashiria umoja wao na kuunga mkono serikali katika kufanikisha zoezi la sensa. Kauli hii imekuwa na maana kwa viongozi hawa.
Hii ni kuonyesha umoja wetu kama taifa. Sasa tunakwenda pamoja. Tunawashukuru viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, na rais wetu mpendwa wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kutokana na misingi imara ya umoja walioiweka katika nchi yetu.
Hili tamko letu la pamoja kwenye zoezi la sensa linaashiria ya kwamba tunaunga mkono sisi kama viongozi na vyama vyetu vya siasa kwa ujumla kuwataka wananchi wetu waweze kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa.
UDP iko tayari kuhamasisha, kusherehesha na pia kutoa tamko letu kwa tuko tayari kuhesabiwa.
Zipo baadhi ya lugha za upotoshaji kwa baadhi ya wananchi kuhusiana na sensa. Hili nalo limewekwa wazi na wanasiasa hawa.
Jambo hili si la kisiasa, ni jambo la kitaifa ambalo litailetea nchi yetu maendeleo.
Kwa hiyo niwaambie kwamba wale wenye upotoshaji, naomba hilo waliache kabisa na wajiunge na sisi katika zoezi hili la uhamasishaji wa sensa tarehe 23 Agosti.
Hivyo niwaombe tu wanasiasa tushirikiane sasa kuhakikisha kwamba tunatoa taaluma endelevu ili kuhakikisha wananchi wote wa Tanzania na Wazanzibari wote tuko tayari kuhesabiwa, na tuondoshe zile dhana ambazo sio sahihi.
Mapema mtakwimu mkuu wa serikali katika ofisi ya mtakwimu mkuu amewaasa viongozi hawa wa siasa kutumia vyema nafasi zao kutoa elimu na matamko yatakayosaidia kufanikisha zoezi hili muhimu kwa maendeleo ya taifa.
Kuandaliwa utaratibu maalum ambao utakaowezesha wao kama vyama vya siasa kutoa kauli za kila chama ili kushajiisha wanachama wa chama chao na wafuasi wao.
Hatua hii ya wanasiasa hawa ni sehemu ya mikakati ya serikali katika kufikia mafanikio ya siku ya tarehe 23 Agosti 2022 kwa kuhesabiwa watu na makazi yao nchini Tanzania.
ZAN TV TZ Online. Elimika kupitia habari.